Na mashabiki wa Simba watakuwa sasa wanayo furaha kubwa baada ya kuitazama Simba Sports Club, wachezaji wao ambao wamewasajili kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya msimu wa 2025-2026. Yes, dakika 45 za Simba Sports Club dhidi ya Gor Mahia zimetosha kutoa ishara na taswira njema kwa baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza siku ya Simba Day. Mchezaji nambari 1 ambaye mimi binafsi nimeshalizika naye na nimekubali kweli anastahili na ana uwezo wa kucheza Simba Sports Club na mnyama akapata mafanikio, si mwingine. Huyu ni mchezaji ambaye kila ambaye ana macho mawili ametazama mechi ya Simba dhidi ya Gor Mahia dakika 45 za kipindi cha kwanza angeweza kuondoka na jina lake. Muhimu hapa tunawatazama wachezaji ambao ni wageni kwenye kikosi. Mchezaji namba 1 ni Naby Camara. Naby Camara amecheza dakika 45 na ameonyesha kwa watazamaji, mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club waliojaza uwanja wa Benjamin Mkapa ya kwamba yes, yeye ni mchezaji ambaye ana quality ya kucheza Simba Sports Club. Ana uwezo wa kucheza kama fullback right, kwa maana kulia, ana uwezo wa kucheza kama fullback left kushoto, na ana uwezo kama kucheza holding midfield number 6. Hivyo basi kwa performance yake ameonyesha ni mchezaji ambaye kwanza ni quick passer. Tunapomsemea kwamba ni mchezaji ambaye ni quick passer, kwa maana ni mwepesi sana wa kuachia pasi kutoka mguuni kwake, lakini pia ana accurate passes, kwa maana anapiga pasi ambazo zinafika kwa uhakika. Lakini pia ni mchezaji ambaye ni mwepesi mno kwenye kunusa hatari, kunusa mashimo, kutengeneza mashimo, kureceive boli na kuachia. Kabla hajapokea mpira tayari ashascan akajua kwamba huu mpira utakapokuja basi mimi nitaupeleka sehemu fulani. Lakini pia ni mwepesi kwenye kupokonya, na pale ambapo zinahitajika nguvu, kwa sababu namba 6 hautakiwi kuwa mwepesi kiasi hicho. Pale ambapo anahitaji kuweka nguvu, anaweka nguvu kweli. Amecheza dakika 45 za kwanza ndani ya Simba mbele ya mashabiki wa Simba kama namba 6, kwa sababu kulia alikuwepo Ladack Chasambi, kushoto alikuwa ni Anthony Mligo. Hii imetoa ishara ya kwamba yeye ana nafasi tatu kiwanjani, ambapo kama mwalimu atakuwa anachagua au ana option nyingine ya kwenda kumtumia kiwanjani, anaweza akamtumia kushoto, kulia ama katikati kama namba 6. Binafsi aina ya uchezaji wake namba 6 inatosha kumuonesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi akicheza katika eneo la kati, kwa sababu eneo la kati linampa uhuru wa kucheza eneo kubwa zaidi kiwanjani na kukimbia sehemu kubwa zaidi, kilomita nyingi kiwanjani, tofauti na ambapo angeweza kucheza kama fullback left au fullback right, ambapo kazi yake ni kukimbia kwenye flanks za pembeni, kupandisha timu na kurudi. Lakini pia anaonekana ni mchezeshaji mzuri sana wa kuitoa timu chini, kupeleka mipira juu, lakini kuiunganisha safu ya ulinzi na viungo washambuliaji wa timu pinzani. Naby Camara, remember the name, ni miongoni mwa viungo bora ambao Simba Sports Club wamempata kwenye kipindi hiki cha usajili wa dirisha kubwa, na sina budi viongozi wanapaswa kumlinda kwa hali na mali Naby Camara pamoja na mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye ameonyesha performance na huenda ikawa ni game nzuri zaidi kwake ni Anthony Mligo, nyota ambaye Simba Sports Club amemchukua kutoka pale Namungo Football Club. Ni Mtanzania huyo tunavyozungumza, amekipiga kwenye kikosi cha Geita Gold, lakini Simba waliona kuna kitu anacho kwenda kucheza nafasi ambayo alikuwa akiicheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala baada ya kujiunga na wapinzani wao. Anthony Mligo ameonyesha top performance kwenye mchezo wake wa kwanza. Sasa hii isiwe ni kwenye tamasha tu, anatakiwa kuendeleza pia kwenye mechi za ligi kuu, kwenye CAF Champions League. Tunafahamu Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinakutana na mechi tofauti tofauti na timu tofauti tofauti, lakini pia quality ya wachezaji tofauti tofauti, na mechi za Simba mara nyingi sio mechi rahisi kwa Anthony Mligo kwa sababu ana experience na analifahamu vyema soka la Tanzania. Tunatarajia kuona kwamba ataonesha kile ambacho ameanza kukionyesha kwenye tamasha leo, kesho na kesho kutwa katika ubora wa hali ya juu. Tukiachana na Anthony Mligo, Nyota mwingine ambaye ameshawishi kiasi chake, lakini ni kama yeye bado haja adapt mazingira ya Tanzania kwa haraka zaidi ni Rushine De Reuck. Huyu ni mlinzi wa kati, anafanya sliding tackling, ana cover space ambazo zinakuwa zimeachwa na mlinzi mwenzake Chamou Karaboue, lakini pia bado sio mwepesi wa kuachia pasi na sio mwepesi kwenye maamuzi, ni kitu ambacho anabidi akifanyie kazi. Lakini ukiacha maeneo mengine kwenye beki tunaangalia ni pass anazopiga, lakini anaweza akakava na kuziba nafasi pale ambapo mlinzi mwenzake unakuta ametoka. Lakini pia tumeona akifanya sliding tackling, kwa maana kama wewe ni mlinzi ni lazima ujue kufanya tackling, na hizo zote amezionyesha. Tuseme tu kitu cha kuongeza kwenye football yake ni kwamba anapaswa kuwa mwepesi zaidi kwenye kupiga pasi kwa uharaka na kufanya maamuzi, yani afanye maamuzi haraka ili kuisaidia timu kushambulia kwa uwepesi zaidi. Na nyota mwingine ni Neo Maema. Neo Maema hatuwezi tukamzungumza sana kwa sababu tunafahamu nafasi anayoicheza kiwanjani. Yupo Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita alikuwa ni top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara na ndiye top top quality players kwenye kikosi cha Simba for the last season. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Neo Maema ili kuweza kumfunika anahitaji kufanya kitu cha ziada kwa sababu anacheza nafasi ambayo pia Jean Charles Ahoua anaweza akaicheza kwa ustadi wa hali ya juu. Tuliona dakika 45 za kwanza Fadlu Davids akimwanzisha Neo Maema na Jean Charles Ahoua. Ukitazama zimetamatika, Neo Maema kazi bora ambayo ameifanya ni wakati ameshoot shuti moja ambalo lilibahatika kwenda nje kwa sababu lilichezwa na walinzi wa Gor Mahia. Hiyo imetoa ishara ya kwamba Simba, Neo Maema ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji kuongeza kitu cha ziada zaidi kuendelea kumshawishi Fadlu Davids kama ataamua kuwachezesha wote kwenye kikosi cha Simba, akiamua kuanza na kina Elie Mpanzu yupo kikosini. Hii ni ishara kwamba ambayo inaweza ikatoa room kwa yeye kubaki kwenye bench kwa sababu wachezaji wengine wanacho kile ambacho anaweza akakitoa. Itosha kusema kwamba mimi nimeondoka na mchezaji mmoja, Naby Camara, fundi wa boli, energy, skills, passing accuracy, tackling, ameshiba kweli kweli, na ndiye mchezaji ambaye huenda akaisumbua Simba Sports Club mwisho wa msimu, namna ya kumbakisha kwenye kikosi ama namna ya kumalizana naye, kwa sababu huenda wakubwa zaidi wakaja wakiwa na mipunga ya kutosha kuhitaji huduma ya Naby Camara kwa sababu ya performance yake. Huenda atakuwa ameonyesha kama atakuwa na msimu bora zaidi mpaka pale tutakapotamatika, kwa sababu tunajua mambo ya misumari kwenye ligi kuu Tanzania bara ni ya kawaida mno.